Kama kanisa na shetani anajenga Wala kanisa sio njia ya uzima.
Sana. Nakwambia usijivune.
Kama sadaka na
shetani anatoa.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
Hakuna mwizi kama Ruto, hakuna mwizi kama Ruto, hakuna na hata kuwepo.
Tumesikia vibaya, jo tumelia na nasema one time siku zote. One time jo tu jeshi ni ya ground.
Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka.
Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Ha? Hii ni taya imechomwa hapa. Eh? Wameanza mapema eh? Mambo ni live eh? Mambo ni live, mambo ni live. Hey, wameanza mapema wallahi. Hii ni shughuli ya kesho lakini wameanza leo. Anyway, eh? Mambo ni live kabisa.
Yes, we are tired. We are tired. Our eyes are tired. Our ears are tired. Macho imechoka kuona watu wakifariki. Masikio imechoka kusikia matangazo ya kifo kila siku. Ninaomba tuache kumaliza Wakenya wenzetu. Wakenya kwa Wakenya wameuana mara hivi mara kule. Naomba tukae na amani na upendo na tuweke nchi yetu katika maombi na tukumbuke kwa Mungu ndio kuna amani ya kweli. Mbarikiwe sana.
Vijana tumeungana, vijana tumeungana, vijana tumeungana, vijana tumeungana, Kenya tunakomboa.
Ni kama ni mgonjwa, na ambaye ni mgonjwa inafaa apelekwe Mathare apimwe hii akili yake, maana hawezi kuja sasa hivi eh? Nchi iko na matatizo mingi, anaambia watu amejenga sijui kanisa kwa State House ya 1.2. Ruto, hiyo State House si yako, hiyo State House ni ya mwananchi wa Kenya. Hata mimi ninaweza patikania kwa hiyo State House nikiwa kama rais. Unasikia? Wacha kuharibu pesa ya wananchi wa Kenya. Ama ni masonic ndio unajenga pale kwa kanisa, na sisi kama wananchi wa Kenya hatujui. Tumechoka na hii serikali ya Kasongo. Kasongo anataka tusonge atufikishe wapi? Pole sana Kasongo, 2027 you are going to Sugoi.
Wakenya, tunaomba mtokee maandamano kwa wingi.
Burn the witch!
Burn the witch! Stop! I will be attending maandamano on 25th. Wednesday is Wednesday. Release the witch!
Hi cousins. Manze, hii one term imekuwa ndefu. Huku msitu tourist wanakuja kutuona, wanalipa doo mingi. Alafu sisi tunapewa ndizi na kabichi. This time naona pia mimi nikivote.
Form leo ni gani mzee?
Leo breakfast tumekula CBD, lunch ndo tunafika hivi State House, alafu sapa nasikia ni heaven na kina Abraham.
Thank God, polisi moja nimeona alienda akavamiwa, yeye akaambiwa aseme one term, akasema one term. Yeah, hata mimi nikavamiwa nitasema one term. Yeah. Hata mimi wakija.
Saseni my guys, leo tuko hapa Kasongo Ministries, tuko rehearsals za Sabasaba.
Usifikirie kwa akili yako ndogo wewe uko na monopoly ya fujo. You play fucking. Hauna monopoly ya fujo. Hapa ni kwetu. Na kama saa zingine unafikiri hapa unaweza chezea sisi, my friend, tutakutana na wewe. Ana tisha sisi hapa.
Wenye wataenda maandamano, muende maandamano ingine, lakini si Saba Saba. Saba Saba inakuanga yetu, tusigongane kwa barabara juu sisi tunatoka hivi tukienda hivi, tusikutane na watu wa Githurai 45. Nyinyi muongoje maandamano yenu nane nane. Saba Saba ni yetu.
Maandamano ya Saba Saba tunataka hivi, Bwana Rais, jambo la kwanza, wale ambaye wamefiwa wote compensate. Anza na Boniface Mwangi yule hoka. Make sure Bwana Ruto amepewa compensation, babake amepata bilioni 2, amezikwa, amejengewa nyumba. Alafu rudi pale kwa kina Ojwang, compensate wale familia wote ambaye polisi wameua, compensate wao. Ukishalipa wao, no, uko na siku 3. Ruto, uko na siku 3. GOK, the government of Kenya, muko na siku 3. Tarehe 7 mwezi wa 7 ndiyo siku ya maandamano. Maandamano.
Wala. Yo bra, wewe ni nyoks. Uliniacha niende maandamano peke yangu.
Tumesikiza maombi kila mahali mashinani, CBD, hata TikTok.
A few moments later.
Sahii wamejenga church ndani ya State House na bado hawana apology. Hii Kenya iko na holy plot twist.
Mna stay indoor maandamano, sisi tuko hapa nje tunapiga Saba Saba. Kazi safi.
Hii siyo mchezo bro. Sabasaba maandamano iko mbioni, tuko ready, tumeshalima misuli na akili. Hii ni vita ya haki, tuna show kweli.
Hi guys, manze, mi na mbogi yangu kina Jonte tumeamua tunaenda kushika ID. This time lazima tu vote. Tumechoka kunyanyaswa huko msitu.
Watu wengi wameanguka tu walipokuwa wakiomba haki. Hii siyo mchezo. Amani yetu imezidi kuuzwa kwa damu.
Hawa watu wanataka kutuua.
Sasa hivi Gen Z hawawezi kubali ujinga, wanataka a good future.
So you're saying the government should listen?
Lazima, otherwise itakuwa noma.
Hatuogopi tena, sisi ndio voice ya mtaa, wacha wajue.
Comrades, sai ni ku re-energize, recharge na ku re-strategize. Alafu Sabasaba tuko streets tena.
Nimesikia my brothers the Luos wanasema 2027 wanarudisha mkono kwa Ruto kwa sababu Ruto alifanya handshake na Baba Fua yenye ikazaa broad bread government. Na sasa wanasema wao kwa sababu walipewa CS positions, sasa wako kwa serikali, watarudisha mkono. I want to tell my brothers the Luos, hata mrudishe mkono na miguu, muongeze na kichwa, bao haingii. Baba Fua na Kasongo wanaenda nyumbani 2027. Sahi as I'm talking to you, Raila lost ground ya hii nchi. Sahi kitu Raila anaweza pata kwa hii nchi akipigania ni chairman wa Cattle Dip, na si any other place in Kenya, Opado Farm. Akipigania huko anaweza pata. Sahi hata MCA, Raila piganie MCA in other counties apart from Luo counties, hakuna kitu anaweza pata. Atakuwa hata number 4 huko, kwa sababu people are fed up with him, fed up with his lies, fed up with his tricks. So my Luo brothers, nyinyi endeleeni kurudisha mkono, miguu na kichwa, lakini bao hamfungi. The opposition has a very, very, very critical engine. Anaitwa Rigathi Gachagua. I can only match Gachagua's power to the B2 bomber, that US machine, that fighter jet B2 bomber, the power of that stealth bomber or a fighter jet. I can only, that's how Gachagua is. He's so powerful, invincible. That is why the government trembles every time Gachagua opens his mouth. That is why Kenyan parliament cannot discuss any other thing. Sometimes they find themselves discussing Gachagua because of the power that he has. Raila had the same power, but sahi Raila power yake ni kama ya tuktuk. Tuktuk. So he cannot deliver anything to William Samoei Ruto. So let me burst your bubbles, my Luo brothers. Hakuna kitu mnaweza saidia nayo Ruto. Hakuna. 2027 nendeni nyumbani. Raila enda kuwe chairman wa Cattle Dip ya Opado Farm. Shenzi sana.
Hakuna mwizi kama Ruto, hakuna mwizi kama Ruto, hakuna na hata kuwepo.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Hii ni siku ya maana sana ambaye tumeandamana na president wa Bunge la Mwananchi Kenya nzima, Mheshimiwa Francis Awino, ambaye tunatangazia rasmi maandamano na siku ya kusherekea ile ambayo tunafanya kumbukumbu kila mwaka wa Sabasaba. Sabasaba ya mwaka huu itakuwa tofauti sana na zile ambaye zimekuwa zikifanywa kwa ule muda tangu wakati wa mpaka 1990s, kwa sababu hii ni Sabasaba ambaye ile ambaye ilianzishwa na vijana waliokuwa kwa wakati huo walikuwa wanaitwa Young Turks combined na Gen Z, hiyo ni generation mbili plus millennium, wale ambaye wamekuwa wakipinga ubepari mweusi ama ile ambaye inaitwa ukoloni mamboleo, ambayo imekuwa wakati huo hapo awali ilikuwa inafanywa na the late president of this country Moi, Daniel Arap Moi, ambaye amerudiwa tena na Mheshimiwa Kasongo ambaye pia anafanya the same. Sasa ndiposa tumesema kwamba hii itakuwa tofauti. Tunawaalika watu wote, hata ule iko na mguu wa miti hakikishe kwamba amejikokota afike, kwa sababu itakuwa tofauti sana, itakuwa ni jambo la maana. Usisahau wala usichelewe, hakikisha kwamba umeelezea jirani yako ambaye itakuwa on Monday siku zote yaani saa 12 asubuhi mhakikishe kwamba tuko Nairobi katikati na town zingine ambazo ziko katika karibu na kwako, ili tuweze kujua nini ambayo tunayefanya, kwa sababu hatuwezi nyanyaswa na mabepari weusi ambayo wanatunyanyasa leo. Kwa sababu hayo, mimi sitaki kusema sana, kwa sababu tuko na wenzetu ambaye tunaandamana nao kama Mheshimiwa President wa Bunge la Mwananchi, wakubwa wengi ambaye ni wa Bunge la Mwananchi,
Akiwamo Joakim ambaye ndiye atamkia neno mbili, ndio tualike Deputy President alafu kisha baadaye President. Asanteni.
Kama kanisa na shetani anajenga Wala kanisa sio njia ya uzima.
Sana. Nakwambia usijivune.
Kama sadaka na
shetani anatoa, wala sadaka sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune.
Kama kuimba na
shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune.
Kama kanisa
na shetani anajenga, wala kanisa sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune.
Kama ni ushuru
hata shetani anatoa, wala ushuru sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune.
Kasongo.
Bwana Yesu ndio njia ya uzima pekee, wala hapana wokovu wa mwingine. Nakwambia usijivune. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tupataneni Monday 6.
Baba Raila Amolo Odinga, leo nimekuita baba kwa sababu kuna heshima tu bado ndakupatia Raila Amolo Odinga, hata kama sikubaliani na wewe kwa maneno zingine, lakini kuna heshima ndakupea. Lakini kwa leo nataka niongeleshe ODM party leader Raila Amolo Odinga, ODM in general, nataka niwaongeleshe. Huyu mjinga anaitwa Esther Passaris, mlimtoa wapi? Huyu kahaba anaitwa Esther Passaris, mlimuokota wapi? Huyu malaya anaitwa Esther Passaris, ni nini mliona kwake? Huyu shosho mjinga, mama hana akili, mama mwenye ana kazi yake ni kuruka kutoka kwa kitanda moja kitanda ingine kitanda ingine, akiangalia ceiling boards na akiangalia venye kitanda zinatoshana na akiangalia venye tumbo za wanaume na vitu za wanaume zinatoshana. Mliona nini kwake? Raila Amolo Odinga, wewe ni mtu unapenda wananchi, unapenda nchi na unapenda watu wanaweza fanya kazi. Hapa Nairobi ulikaa tu chini na ukaangalia na ukaona huyu mjinga mumama mkubwa ODM amezini, ameingia katika zinaa karibu na wanaume wote wakubwa katika ODM. Sahii UDA aoni cabinet secretaries wanaume, aoni permanent secretaries wanaume, aoni state house officials wanaume. Ni nini mliona kwa huyu mama? Esther Passaris, unaongea unasema nini mjinga? Mshenzi? Umesaidia wamama wa Nairobi na nini? Umesaidia watoto wasichana wa Nairobi na nini? Kasarani inaweza kukukumbuka na nini? Roysambu, Githurai, Kahawa, Lang'ata, the 17 constituencies of Nairobi constituencies. Ukiuliza kama wako na Nairobi women representative, watakwambia hatuna, hata tumjui, hata tumuonangi. Kuna places Esther Passaris tangu uchaguliwe na hiyo chama ya ODM haujai kanyaga, na uchaguzi inaenda kufika kabla hujakanyaga. Mjinga. Miguna Miguna aliambia watu, Miguna Miguna alikataza Wakenya. Miguna Miguna akawaambia this one is just a socialite bimbo, a woman who falls in love with rich men. She thinks beauty is a qualification for elective positions. She thinks kukua brown, kukuwa na kala ya mzungu is a qualification for you to be nominated, elected or appointed for whatever position in government. Esther Passaris, wewe ni nani? Chokora, chokora mzee, chokora shosho, shosho hana adabu. Unahanya na msichana wako ashazaa, ako na mpaka watoto, sahii uko na mjukuu, bado tu unahanya. Kazi yako ni kutembea State House, executive arm of the government, legislative arm of the, kwa judiciary.
You even sleep with MCAs who can push your agenda. Who are you? Poko. Mjinga. Kesho ni Saba Saba. Tukutane streets, mjinga hii. Kuja leo bili yako kwa street. Utuconvince nayo pale kwa streets CBD. Why we need to adapt your anti-protest bill. Kumbafu. Uone mbio utatoka. Esther Passaris usiwahi kanyaga Kasarani. Esther Passaris usiwahi kanyaga Githurai. Esther Passaris, the 17 constituencies of Nairobi County are a no-go zone for you unless you are accompanied by the president. Otherwise, utakimbia. Mshenzi, kumbafu, mumama mjinga, mshosho mjinga, hauna adabu, hauna heshima. You are not a honorable woman. You are a dishonorable woman, immoral woman, loose woman, careless woman. Kumbafu, Esther Fara, jinga.
Ukiamka Ruto amechukua hii, ukiamka Ruto amefanya hii, Ruto, iwe ni wasimu Ruto, iwe ni kanisa Ruto, iwe ni barabara Ruto, iwe ni mwanasiasa Ruto, bibi yangu ameshinda kujifungua Ruto, bwana Ruto.
Saba Saba date 7. Je, hiyo maandamano bado mtatokea ama sasa mshaogopa?
Mheshimiwa Interior of Security, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wacha tukuje tukufe, wacha tukuje, tutakuja. Wacha nimwambie live, we are coming, tunakuja. Tukufe tusikufe, tunakuja. Kama serikali inataka kutuua na sisi ndio tuliwachagua, wacha tukuje tukufe. Tutakufa. Kama ni kifo ndio raha yenu ya uongozi, let us die. We'll die for better tomorrow.
Hamuogopi?
Tunaogopa, naogopa nani? Uji moto peke yake.
Uogopi kama wewe utaacha familia yako bila baba?
Nikiacha familia yangu, kwani mimi ni tasa? Si kuna watoto wataendelea kugrow. Kwani mimi ni tasa? Mimi nishazalisha.
Leo nina furaha sana kuona mambo vile yanavyozidi kufanyika haswa na wananchi, kwa sababu kuna mambo ambayo kidogo hatukuwahi jua ya kwamba yatafanyika. Ninataka kuwahakikishia viongozi wa kisiasa wale ambao wametutangulia sisi ya kwamba wakati umefika, iwe ya kwamba utafanyia wananchi kazi ama iwe ya kwamba hautatafuta hicho kiti. Kwa sababu gani? Mahali tunaelekea hivi karibuni, na huenda ikawa ni kutoka tarehe 7 mwezi wa 7, Jumatatu ijayo, pale ambapo viongozi watakuwa wanachomwa, viongozi watakuwa wanatolewa nguo mbele ya umati, viongozi watakuwa wanatafutwa kwao kwa manyumba, viongozi watakuwa wanatolewa kwa maofisi na wanacharazwa viboko na wananchi. Viongozi watakuwa, sitaki kusema kuuawa na wananchi, lakini tumefikia huo wakati pale ambapo watu wanatumia akili na hisia zao sawa sawa. Wakenya wamechezewa kwa muda mrefu, lakini sisi ndo tunaleta ile inaitwa order for the first time. Kwa hivyo nawatahadharisha viongozi wenzangu wale ambao tunaingia na tumeingia katika siasa katika uchanga huu, tujue ya kwamba wakati umefika ya kwamba kama nia ilikuwa ni kwenda kuiba mali ya wananchi na kutofanya ahadi zako ama kutimiza ahadi zako, basi kucharazwa mbele ya umma kutafanyika. Kwa hivyo ni vyema tumakinike mapema, na kongole kwa wale ambao hasira ingali inapanda, ipande kabisa, na ikifika Saba Saba iwe ya kwamba there is no turning back. Huo ndo wakati demokrasia ilizaliwa hapa katika taifa letu la Kenya miaka zaidi ya 30 iliyopita, na hivyo basi inamaanisha kwamba tumekomaa kuweza kujua na kufahamu sheria na kuitunza sisi kama wananchi, kwa sababu tuna nguvu. Mwananchi ana nguvu, viongozi ni waajiri ama ni waajiriwa wa wananchi. Kwa hivyo wale viongozi ambao wanapiga piga maneno, akina Osoro, akina Ichung'wah, wale kazi yao ni kulipuka na kupasuka na kutoa maneno ambayo ni ya kijinga tu. Wakati wenu unafika na bado.
Bunge power. Power. Comrade Viva. Viva. I am delighted to be here this afternoon to also add my voice to call upon all the Kenyan people to come out in their numbers on Monday as we commemorate the 35th Saba Saba in the country of Kenya. The first Saba Saba was meant to enlarge the democratic liberties, one of it being multi-party. But as we commemorate the 35th one, we will be agitating for economic liberties. And therefore, it is in the best interest of every Kenyan to come out in their numbers to fight for their rights, to commemorate and to honor those people who put their lives on the line for the better of everyone. As we come out on Monday, I want us to be as peaceful as possible, because that is what the Constitution requires us to do. That even as we agitate for our rights, we should also remember that we have our responsibilities as well. But having said that, I must also call upon the government to act with restraint. We are not coming to threaten anyone's property or anyone's life. We are only coming to make our voices heard so that Kenyans can express their dissatisfaction and their frustrations. The government will have to pay attention, listen to the plights of Kenyans, and do what is required of them. We call upon the same government to desist every temptation that can make them pay goons and infiltrate our peaceful protests on Monday. That paying goons will only aggravate the already bad situation. And as we call upon Kenyans to be peaceful, it's only the government that can decide whether the protest on Monday will be peaceful or otherwise. Because as I have always been saying, there are two forms of violence: offensive violence and defensive violence. We will be coming peacefully with no intention of causing violence, but be it that the government will pay goons to infiltrate our peaceful protest, then we will defend ourselves violently so that we safeguard our lives. Saba Saba is to be a national holiday. No usual business should be carried out. Ours will only be to tell the government to do what is expected of them. We are here as Bunge la Mwananchi, as the only opposition existing right now. The traditional opposition, as we all know, they have been swallowed by government and they are now singing to the tune of the oppressors. And therefore, the ordinary Kenyans must fill the void and fight for the people. And we are privileged today as Bunge la Mwananchi to be the people to fight for the people. Bunge viva! Viva! Comrade viva! Viva! Saba Saba viva! Viva! Thank you very much.